Naam, mpenzi mtazamaji wa FGA TV, kwa wakati mwingine tena tunaye hapa ambaye ni technical director au tunasema mkurugenzi wa ufundi katika taasisi ya Fountain Gate Sports Academy. Kule yeye ndio anasimamia masuala ya kiufundi. Hivyo tunatarajia na tunafahamu fika kwamba Mwalimu Muya alikuwa anafanya kazi vizuri sana na Mwalimu Alex Kashasha, lakini zaidi ya yote kuna mengi zaidi tutayafahamu hapa kuhusiana na mahusiano mazuri ya Mwalimu Muya na Mwalimu Alex Kashasha. Mwalimu, pole kwanza.
Asante sana.
Ya, mwalimu, hii kwetu ni pigo kubwa pengine kinamna moja au nyingine. Unamzungumziaje Mwalimu Kashasha na namna ambavyo mmeshirikiana kipindi cha uhai wake, akiwa wewe ukiwa kama mkurugenzi wa ufundi na yeye mshauri wa masuala ya kiufundi?
Asante sana. Kwanza kabisa naweza kusema kwamba ni kweli tumepata pigo kubwa sana. Tutoe pole kwanza kwa familia ambapo pale mke na watoto waliopo. Pia vile vile pole kwetu sisi sote. Tujipe pole wote. Fountain Gate, pia vile vile Watanzania wote ambao ni wapenzi wa michezo haswa mpira wa miguu. Mwalimu Kashasha kwangu mimi alikuwa ni zaidi ya mwalimu, kwa sababu ni mwalimu wangu kwanza chuoni, ambaye amefundisha chuo cha ualimu Korogwe pale. Alifundisha mpira nikiwa kama captain wake, lakini pia alikuwa akinifundisha maadili, jinsi gani atakiwa kuwa kama mwalimu, acha mwalimu wa mpira, kuwa mwalimu kwanza wa darasani. Lakini wakati ananifundisha pale pia vile vile alinifundisha kwamba nikitoka chuoni bado nacheza mpira, lakini bado naweza kwenda kuwa mwalimu, kwenda kufundisha wanafunzi. Sasa the way ambavyo alikuwa anatufundisha mimi nilikuwa namuadmire sana. Kwa hiyo nilianza kuadapt yale mambo yake taratibu. Sikuwa najua kwamba siku moja mimi nitakuja kufanya kazi na Mwalimu Kashasha Fountain Gate, kwa sababu tuliendelea kuwasiliana hata nilipotoka pale na maisha yangu mengine ya kikazi sehemu mbalimbali. Lakini Mwenyezi Mungu aliponifikisha sehemu ambayo siwezi kucheza tena mpira, basi nilianza kutumia elimu niliyopata kwa walimu wengine kuchanganya na ile ya kwake. Nikawa kocha mzuri tangu niko shule, nawafundisha shule ya msingi, nikaendelea kusomea na kufundisha timu mbalimbali. Mwisho wa siku ananiita Kashasha baada ya kukutana na mkurugenzi Makau, wametoka Belgium na kuwakilisha timu ya taifa na vijana wa timu ya under 13 wanakuja Dodoma kuanzisha academy. Yeye ndo alimshauri ndugu Makau, bosi wetu mkurugenzi, kwamba Dodoma nina kijana wangu ambaye ndo mimi wakati huo nikiwa niko DFC pale, ndo natoka DFC nikawa nimejiegesha area C kidogo. Mwalimu akaniita akanikutanisha na Makau, akanieleza mipango mizima ambayo anayo mkurugenzi Makau. Tukafanya scouting ya vijana zaidi ya 600, tukabakiza vijana 120 kwenye ule mchujo nakumbuka, akiwepo yeye Mwalimu Kashasha, mimi, Chalewa, Makoe, Wendo huyu, Madam Vero na Madam Sia. Kwa hiyo katika ule mchujo baada ya kumaliza, mwalimu akawa anarejea Dar es Salaam na wale wengine ambao walikuja nao kutoka Dar es Salaam. Akanikabidhi kile kijiti kwamba bwana, sasa wewe ni mwenyekiti wa TAFCA Dodoma, makocha hapa ndio unawafahamu zaidi, saidia sasa kipengele kilichobakia cha kutafuta makocha ambao mnaweza mkaja mkazisimamisha hizi timu kutokana na umri. Kwa hiyo miongozo yote akawa ameshatugaia, ametuseminisha pale vizuri. Basi nami jukumu langu lilikuwa ni hilo, niliita walimu tukawaseminisha, tukawashirikisha kwenye kazi ya kuendelea kuwachuja wale vijana. Walimu walikuwa ni wengi, karibia 15. Lakini bahati nzuri kadri tulikuwa tukiendelea kufanya kazi tukawa tunaona mwalimu nani ambaye ana passion na anaonekana kweli anaweza kuimudu hii kazi. Ndio ikatokea sasa tukapata zile timu za umri mbalimbali.
Sasa mwalimu, umezungumza kwamba mwalimu alikufundisha, kwa hiyo kwako wewe ni zaidi ya sisi tunavyomfahamu kama Mwalimu Kashasha.
Lakini naam.
Na kipindi cha uhai wake Bila shaka kuna mafunzo kadhaa uliyapata kipindi ukiwa shule chuoni, lakini kipindi ambacho umefanya naye kazi wewe ukiwa kama mkurugenzi wa ufundi na yeye akiwa kama mshauri wa masuala ya kiufundi. Yepi ambayo mnaona kwamba mtaenda kuyaishi ninyi kama Fountain Gate sasa kiufundi, unaizungumzaje kwamba ni yepi ambayo tutegemee kwamba tutayaona mengi mkiwa mnayaishi kama ni mafundisho makubwa ambayo mmeyapata kwa Mwalimu Kashasha?
Ya ndo hayo nilikuwa naelekea pale sasa katika sehemu ambayo naweza nikasema kwamba alikuwa hajaacha kuja, ilikuwa kila baada ya muda anakuja kutupa semina sisi makocha pamoja na wachezaji wetu. Kwa hiyo mwendelezo huo umeendelea na kila siku tulikuwa tunaendelea kupata matunda. Mambo ambayo mimi naweza nikamzungumzia Mwalimu Kashasha jinsi ninavyomfahamu, kwanza mkweli na muwazi. Anapenda kujituma. Hapendi kujikweza. Na yani zaidi yani yoyote ni alikuwa anapenda sana uwe na nidhamu mtu. Yani pamoja na masuala ya dini sawa, na yeye anakwenda huko na sisi tunakwenda kwenye dini, lakini alikuwa anasisitiza sana vijana wetu wawe na maisha ya kiadilifu. Hiyo itawasaidia sana kwenye profession yao. Kama wewe ni mchezaji, anakuwa anawaeleza kuanzia mdogo mchezaji anatakiwa apite katika njia zipi, na mafanikio tulikuwa tunaanza kuyaona. Kwa hiyo tukichukua hazina kubwa leo tuachie katika maelekezo ya hayo mambo yote, na hii mtaala ambao alikuja pale tukashirikiana naye kufanikisha mtaala wa academy, tayari tutaendelea kumkumbuka mwalimu. Kweli tumemmiss mwalimu, tutamkosa, lakini mawazo yake yataendelea kuishi. Vile vitu alivyoweka katika maandishi ni hazina kubwa sana kwa Fountain Gate na kwa Tanzania jumla, kwa vizazi vinavyokuja.
Hazina kubwa ambayo ameiacha mwalimu anakuambia ni uadilifu pamoja na mambo mengine mengi. Bado tuko hapa katika makaburi ya Kinondoni ambako tuna mpendwa wetu Mwalimu Alex Kashasha ameenda kupumzishwa hapa. Kwa hivyo sisi tunakuletea matangazo ya moja kwa moja uweze kufahamu kinamna moja au nyingine nini kinaendelea hapa na katika taratibu zote za kuweza kumpumzisha Mwalimu Alex Kashasha. Asante na tafadhali baki nasi.